Kituo cha Kitaifa cha Utafiti wa Uhalifu kimeanzisha uchunguzi kuhusu ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake humu nchini. Afisa mkuu mtendaji wa kituo hicho, Dkt. Mutuma Ruteere, amesema kuna haja ya kuelewa visababishi na muundo wa uhalifu, hususan mauaji yanayolenga wanawake, ili kushauri wadau wa mfumo wa haki kuhusu mbinu za kushughulikia tatizo hilo. Kituo hicho kitachunguza kwa makini hali hii ya kuogofya kabla ya kutoa ripoti kamili hivi karibuni. Ben Chumba na taarifa kamili.
Maafisa husika wameongeza juhudi za kushughulikia tatizo la ongezeko la visa vya uhalifu, haswa mauaji yanayolenga wanawake. Wakati wa uzinduzi wa mkakati wa kituo cha kitaifa cha utafiti kuhusu uhalifu wakati ya mwaka 2023 na mwaka 2027, Dkt. Mutuma Ruteere, ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kituo hicho, alifichua kwamba kituo hicho kinafanya utafiti kuhusu ongezeko la visa vya uhalifu na haswa mauaji ya watu wa jinsia ya kike.
The National Crime Research Center is actually in the process of studying that crime surge, those reports of those crime surge, to understand the causes, the patterns. So we are looking at the data, we are looking at the context within which those crimes are taking place, so as to get a better understanding of what is actually might be behind the surge in those crimes.
Takwimu za hivi punde zinaashiria kwamba wanawake wapatao 97 wameuawa katika kipindi cha miezi 3 iliyopita, na hivyo kulazimu hatua za haraka kuchukuliwa na vyombo vya usalama na wananchi. Visa vingi vya mauaji vimekuwa vikifanyika katika mazingira ya kawaida, huku wanawake wakiuawa na watu wanaowafahamu, baadhi yao wakiwa wanafamilia au wapenzi wao.
We would like to understand, for instance, whether it is a similar individuals or particular individuals who are carrying out those homicides, or whether it is similar patterns, whether they are copycats in terms of the perpetrators of that. We'd also like to understand whether there are specific circumstances that are similar to the context or the characteristics of the victims.
Kituo hicho kinakusanya data kuhusu mitindo ya uhalifu, huku ripoti kamili ikitarajiwa kutolewa hivi karibuni. Ripoti hiyo inatarajiwa kusaidia katika maamuzi kuhusu sera na ushauri kwa wahusika wakuu katika mfumo wa utekelezaji haki na kuangazia changamoto za kiusalama zinazoibuka.
It's also very important to look, you know, in the long, to take a long span to also understand within, in the last several years, have we seen similar patterns? Remember, crime is as old as human beings and almost nothing is new. What is happening now probably is something that has happened before, and we want to understand the patterns and why.
Takwimu hizo zinajiri baada ya huduma ya kitaifa ya polisi na Rais William Ruto kuelezea kufadhaishwa na ongezeko la visa hivyo vya mauaji, huku rais akitoa wito kwa taasisi za usalama kuchukua hatua za dharura kukomesha uhalifu huo. Ben Chumba, Darubini Wikendi.